And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Ladies and gentlemen, are you ready? Are you ready? Show your love for my brother, Mr. Beneficial!
Wewe nyamaza, wewe, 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 kuja kuja kuja. Nani kaka? Shena, kama brother, mimi nataka mweusi namna hii. Njoo hapa.
Kuna kesho Beneficial.
Njoo, sogea. Hapo na nyie, hivi nyie. Shida wapi? Mnaitikia nini? Huyu ni kakaangu huyu. Mama sikiliza. Ni sawa, najua huyu ni mtoto wako lakini inawezekana umebadilishiwa. Toka hapa. Au njoo, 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 njoo. Shika. Toka baadaye. Niko ofisini.
Niko
Niko ofisini. Asa unajua tena mambo ya benki haya.
Nakupigia, Nakupigia, naomba.
Nakupigia, no, ngoja. Mko mnacheka nini? Kinachokesha nini? Mimi napambana na umba langu. Mpenzi wangu ananipigia hapa. Mimi nimeshindwa kuingilia wakati unaongea naye huko. Inabidi nidanganye. Shangaa shangaa nini kama wewe mzee? Mimi nishai kuingilia wakati unamdanganya mke wako unarudi nyumbani. Halafu unataka nimwambie nafanya comedy ili iweje? Mimi ni taira. Lazima umwambie unafanya kazi ya maana. Unajua nimemtolea wapi? Unaongea hapa. Alafu mwingine yule anachekesha, anachekesha, anachekesha. Ndiyo, mahusiano hayana uaminifu kama ya kwangu. Mahusiano hayana uaminifu, lakini uaminifu huo unakosekana sio tu kwenye mahusiano, hata nyumbani kwa rafiki yako. Siku hizi watu wamepoteza imani. Mimi nashindwa kwenda kukaa kwa rafiki yako kwa amani. Unafika wanaangalia TV, wanaangalia mpira, umekuja umekaa kwenye kochi kama hao. Umekuja umekaa kwenye kochi, watu wanaangalia mpira pale vizuri, lakini wewe tu kwa sababu umeingia unasikia bwana, bwana, bwana John, bwana John, angalia remote, angalia remote hapa, angalia remote. Unanyanyuka, unaangalia, hakuna remote. Hivi kweli mimi naweza nikaingia na nikaiba remote? Mahusiano hayana uaminifu. Lakini hebu nikuulize, kama mahusiano yako yangekuwa ni movie, ingekuwa ni movie gani? Unasema Titanic, najua ni siku part 2 hiyo. Na leo nitakwambia mahusiano yako ni movie gani. Ukiona uko kwenye mahusiano na mpenzi wako msichana anakufumania kila siku, anakufumania hakuachi, amekuganda kama ruba, yuko na wewe sambamba, anashauri na marafiki zake, hataki kukuacha, ujue hiyo ni movie. Hiyo inaitwa no retreat, no surrender. Mapambano. Yuko kwenye movie na yeye ndo steady, haachi. Ya, na ukiona uko kwenye mahusiano ambayo uko na mwanamke ambaye unajua kuna mwanaume mwingine, unasikia kwamba mko wawili, tulia basi. Na unajua kabisa mko wawili, ujue hiyo inaitwa double impact. Yaani wewe ni Alex na kuna Van Damme mahali. Sasa ni bora uwe Van Damme kuliko uwe Alex. Na ukiona uko kwenye mahusiano kila siku ni ngumi, asubuhi, mchana, jioni, unapelekwa kwa mwenyekiti, sijui nini na nini, oh, sijui. Ujue uko kwenye movie na movie inaendelea. Hiyo inaitwa Shaolin Temple. Ngumi inaendelea ndani. Na ukiona uko kwenye mahusiano ambayo Golden Mpaka watoto wako watakuwa wanaambiwa ataniwa, baba yenu ataniwa. Sisi niko mpaka leo tunaangalia. Takuoa, takuoa. Anyway, mahusiano yanaharibiwa na jinsia mbili, hasa ya kiume na ya kike. Lakini sana sana ya kike. Wanaume sisi tuna shida kabisa. Wanaume hatuna shida. Nani kama mwanaume ana shida? Wasichana ndio wenye matatizo sana. Na ni bora awe tu msichana. Unajua kuna wale wanawake ambao sawa, lakini kuna wale maslay queens. Hao ndio wameingilia idara mbalimbali kwenye taifa na wanataka watumalize. Wameingilia kwenye sekta muhimu za nchi. Slay queens wameingilia kwenye wizara ya ulinzi na usalama. Ndio. Slay queens wanajeshi. Unakuta na unajua ubaya wa Slay Queens ni kwamba wanakuwa na ule umbea. Slay Queen mwanajeshi yuko jeshini, unakuta sasa vita ilikuwa inaendelea huko jeshini hapo wamekaa wametulia. Unakuta tu wamekaa hapo na wanahadisia wenzake, wameshatoka vitani sasa, anamhadisia mwenzake, oh, shosti. Si unajua tumetoka Lebanoni juzi? Tumetoka vitani Lebanoni. Nakwambia nikaua hao wawili. Mmoja Al-Qaeda. Sema alikuwa ni mzuri. Nakwambia sasa nimeua, nikampiga risasi ya hapa, ya hapa na ya hapa. He was like, oh, and I was like, kufa. Jeshini. Nakwambia na tungemalizika. Lakini ubaya wa Slay Queens ni kwamba wanakuwa na ule muda wa umbea, lakini pia wanakuwa na muda wa wivu. Sasa wivu unakuja hapo hapo wakati wa tukio, wakati wanahadisiana. Unakuta asubuhi wanatakiwa waamke waende vitani. Sasa mwenzake na Slay Queen mmoja ambaye ni mwanajeshi ameshika zake bunduki ameiweka hivi. Mwenzake anamwambia, ah, Amina, leo twende vitani. Anasema, sina hata mudi leo. Hakuna hata mudi ya kwenda vitani. Sina hata mudi mimi leo. Sema, kwa nini? Shosti. Afande Mwita si unamjua? Ambaye Afande Mwita namjua. Kwa nini kimetokea? Sema, Karo si unamjua? Sema, Karo namjua. Sasa yule Karo yule anapewa risasi 5. Kumbe ndo maana sisi tunapewa tatu tatu, kumbe ndo maana Karo anaua sana. Ha, akamwambia, kwani hujaona Snapchat yake? Amepost na kuambia AK47, SMG, pistol ndogo na bomu. Hey. Na unajua wasichana wanakuaga na umbea. Sasa umbea unaingia pale katikati. Anapita msichana mmoja pale mbele. Nakuta tu amekaa. Anamwambia mwenzake, shosti. Mwanajeshi mwenzao huyo anapita, shosti. Ona hapo. Nini usiangalie. Mwambie, kwani nani huyo anapita? Sema, huyo kwani mwenye combat lilipoka hamna? Hapana, mwenye combat lenye mpasuo. He, nini? Sema, huyu si ndo anatembea na jenerali? Jenerali wa jeshini, jeshi hili. Sema, tembea na jenerali. Kwani hujui? Mpaka ameongwa kile kifaru. And I'm telling you, Slay Queens wangepewa kazi ya kwenda kumkamata Osama wasingemkamata. Yaani wameagizwa tu pale kwamba mnaenda kumkamata Osama bin Laden. Kwa sababu ubaya wa Slay Queens ni kwamba wana surprise kila kitu. Yaani everything that oh my God. Osama. Sasa wanamuita kwa swags. Sikia? Bin Laden. Anatoa, anaingia Snapchat. Wametuma kumkamata Osama sasa. Oh my God, oh my God, my people, my people. Oh, it's Osama live jamani. Na ndipo, oh, okay. Sogea hapa kwenye filter. Sogea kwenye filter. Osama yuko live na sisi jamani, unajua tumetumwa kumkamata, unajua tumekuja kukamata wewe. Okay.
Yeah, my people, you see, Osama. Tusingeweza kukamata mtu yoyote. Lakini ni bora wangeishia hapo, au Slay Queens wangekaa huko wangetulia. Lakini wameingia kwenye sekta mbaya zaidi. Sekta ya Wizara ya Afya. Maslay Queens manesi. Slay Queen nesi anajiita Nesilicious Instagram. Anaingia wakati wa kukagua wagonjwa ile. Anaingia Snapchat, oh my people. Okay, waambie unaumwa malaria ngapi? Yeah, malaria. Okay, sawa. Malaria tatu. Jamani. Oh, HIV hii hapa. Okay. Oh my God. Sawa. Wewe ni positive eh? Okay. Sawa. Pabaya sio hapo. Chumba cha sindano. Unajua unapendeka sana kupost. Anaingia pale kwenye chumba cha sindano afu anashika sindano. Amepiga picha na sindano, nasikia work mode activated. Hashtag. Alafu maslay queen wengine wanaenda kwenye hivi, lakini serious mtakuja mtu uwe. Mtu anaingia mortuary, anapiga picha, alafu anapost I love my work. Unaingia mortuary unapost I love my work. Kweli serious? Slay Queens, mnataka mtupeleke wapi? But mimi sikatai. Slay Queens sio watu wabaya sana. Lakini ubaya unakuja hapa. They are very good kwenye kuimitate sauti. Wamebarikiwa. Yaani nyie mna vipaji. Sasa ni bora wawe Slay Queens wa Masaki, lakini Slay Queen wa Tandale kwa Mtogole huko wana uwezo wa kubadilisha sauti. Unakuta tu amepokea simu pale. Hello. Yes, bye, nimelala. Oh, umelala. Oh, okay. Wewe Amina, usimalize chakula. Ni Amina nagombezwa na mama. Nimekwambia usimalize ugali. Ndio. Na kwa hiyo nitakuja muda gani? Usimalize ugali. Aya, basi hamna shida. Nitakuja. Seriously, you're not. Unajua, by the way, that's okay. It's not a problem. Lakini unajua kuna vitu Mungu ametupa ila vinatutesa. Kitu kama mkojo. Unajua mkojo sio mbaya. Ila mkojo ukikubana katikati ya mji unakuwa na spiritual talking. Unajua na ubaya mkojo haunaga alam kwamba utakuwa wapi. Umetoka zako tu vizuri nyumbani, unatembea taratibu, chap, umeingia. Hata kama ulikuwa na conversation na mtu inabadilika chap chap. Mlikuwa mnazungumzia Prado, sikia zile dagaa mbili, hamna. Na ubaya wa mkojo ni kwamba unaweza kukusababisha uwe na majuto. Unapita zako pale Kariakoo tu vizuri, lakini mkojo umekubana. Oh my God. Unatembea pale unasema, hivi kwa nini nisingejenga hapa? Kwa nini nimejenga hapa gala jamani? But mkojo unaharibugi hata the way wasichana wanatembea. Unaweza kumuona msichana anatembea pale ukasema, "Hey, huyu msichana yuko busy." Wapi mkojo? Tulia tu pale. Hapo anatembea tu vizuri hivi. Mkojo unambadilisha. Oh my God.
Coming up after the break.
Eh? Losheni. Mtu anatumia losheni yake kama haijalia fufu. Hiyo haijaisha. Hiyo haijaisha. Hiyo bado haijaisha.
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Na cheka tu. Cheka tu.